Naam, ni matumaini yangu mzima na afya kweli kweli, mpenzi msikilizaji wa Kariakoo Media. Njoo tuzungumze michezo, na hapa ni sehemu sahihi kabisa utakapopata taarifa zote zinazohusiana na michezo na burudani. Kama bado hauja subscribe, huu ni wakati wako muhimu na wakati wako sahihi kabisa wa kufanya hivyo ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification zote zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Lakini kumbuka kwamba leo ndio tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Ni sikukuu pendwa kabisa, sikukuu ambayo watu wengi wanakaa wakikumbuka, sikukuu ya wakulima. Na hii leo katika gazeti magazeti ambayo wameweza kutufikia hivi punde, ninalo gazeti la Mwanaspoti, lakini pia vile vile ninalo gazeti la Nipashe, lakini pia vile vile ninalo gazeti la Majira, lakini pia vile vile gazeti la Mwanahabari michezo nalo pia lipo katika rubaa yangu ya madawati magazetini hii leo, bila kuwasahau gazeti la Machinga, Mwanaspoti, lakini pia vile vile gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, pia vile vile gazeti la Habari Leo, na likimaliza na gazeti la Zanzibar Leo. Kwa kuanza tu nikukumbushe tu kama bado hauja subscribe, huu ni wakati wako muhimu wa kuweza kufanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zote zinazokuwa zikihusu michezo na burudani, maana taarifa zote utaziweza kuzipata hapa hapa ndani ya Kariakoo Media. Na nikianza na gazeti la Mwanaspoti bwana, gazeti la Mwanaspoti limeandikwa walete kati, walete kati, ndiyo kichwa kikubwa cha habari ambacho kimeweza kushika kasi katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia vile vile upande wangu wa kushoto yuko profesa kocha wa mpira Michael Gamondi, lakini kwa upande huku yuko Fadlu, kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini pia vile vile hapa yenyewe ikiandikwa walete kati, ni walete kati kwa namna gani? Ni hii leo katika dimba la Benjamin William Mkapa kuelekea katika msimu wa mwaka 2024 2025, mchezo wa nusu fainali ngao ya hisani ambao unatarajiwa kupigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ikumbukwe ya kwamba klabu ya soka ya Azam FC itaanza kutupa karata yake ya kwanza hii leo kunako majira ya saa 10 kamili katika uwanja wa New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar, wakikipiga dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union. Baadaye majira ya saa 1 kamili za usiku tutakwenda kuwashuhudia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakitua jimbani dhidi ya klabu ya soka wa Young Africans. Nani hakika unahitaji kumuona akiondoka na alama tatu, akiondoka na ushindi hii leo na kuhakikisha anasonga mbele katika hatua ya fainali na hatimaye kuchukua ubingwa wa ngao ya jamii. Kama bado una ile sintofahamu baina yako na timu yako, basi ni muda sahihi wa kuangalia ni kitu gani ambacho klabu yako inaweza kukifanya leo hii. Lakini pia vile vile nikiliangazia gazeti la michezo Nipashe lenyewe linaandika Simba Yanga hapatoshi leo, kila kocha aisifu nyota wake. Yenyewe gazeti linaandika Simba Yanga hapatoshi leo, kila kocha aisifu nyota yake. Nyota ya namna gani hiyo? Jipatie gazeti lako la Nipashe michezoni ili uweze kuangalia ni namna gani makocha hawa timu zote mbili, kocha Fadlu pamoja na kocha Michael Gamondi, wakiweza kuzungumza katika press conference ambao waliifanya hapo jana katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini pia vile vile bila kusahau Ndumbaro awakalia kooni viongozi wa TPBRC. Ndumbaro awakalia kooni viongozi wa TPBRC. Amewakalia kooni kwa namna gani? Jinyakulie basi gazeti la Nipashe ili uweze kujua ni namna gani Ndumbaro ameweza kuwakalia kooni hawa watu. Lakini pia vile vile nikilishika gazeti la Majira lenyewe pia linaandika kichwa cha habari katika kurasa za kimichezo, lenyewe linaandika hatumwi mtoto leo Kariakoo Derby, hatumwi mtoto leo Kariakoo Derby. Ikumbuke ya kwamba leo ndiyo leo, asemaye kesho ni muongo. Kunako majira ya saa 1 kamili za usiku tunakwenda kushuhudia mtanange mkali wa dabi ya Kariakoo kati ya klabu ya soka ya Young Africans dhidi ya klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Lunyasi, ambao ni nusu fainali ya michuano hii ya ngao ya hisani kwa ajili ya kumtafuta bingwa wa ngao ya jamii kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2024 2025. Lakini pia vile vile gazeti la Majira bado lenyewe linaandika mechi ya Simba Yanga leo Muliro Anguruma, Nguriro Anguruma, kamanda mkuu wa kituo cha kamanda mkuu wa polisi Muliro amezungumzia kuhusiana na swala zima la usalama. Kiusalama kabisa, usalama na itifaki zote zimezingatiwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Viongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club pamoja na Young Africans wamewaita mashabiki wajae katika dimba la Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kuhakikisha wanapata burudani iliyokuwa sahihi. Nikilishika gazeti la Mwanahabari michezoni hii leo, kichwa cha habari kikubwa kinasema Ngao ya Jamii 2024 Simba vs Yanga, tukutane kwa Mkapa leo. Ngao ya Jamii 2024 Simba vs Yanga, tukutane kwa Mkapa hii leo. Kumbuka ya kwamba leo ndio leo na kurasa nyingi za magazeti zenyewe zikiwa zinahabarisha ya kwamba tukio litakaloenda kutokea baadaye majira ya saa 1 kamili za usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kumbuka ya kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club walikwenda kuweka kikosi chao kambini nchini Misri, lakini kwa upande wa Young Africans wao walienda kuweka kikosi chao katika ardhi ya South Africa kwa Madiba, lakini wote wamerejea na wote wamekwisha kufanya yale matamasha yao. Kwa upande wa Simba walifanya Simba Day likafana likafana, lakini pia kwa upande wa Young Africans walicheza dhidi ya Red Arrows ambao hawa ni mabingwa wa michuano ya Kagame Cup, lakini pia vile vile ni mabingwa wa ligi kuu ya nchini Zambia. Unatarajia hasa kukiona kitu cha namna gani baada ya kuona katika matamasha yao yote mawili yalifana? Basi jitokeze tu katika dimba la Benjamin William Mkapa uweze kushuhudia burudani ya namna moja ama nyingine itakayokuwa ikipigwa. Lakini pia vile vile nikilishika gazeti la Machinga Sports lenyewe linaeleza ya kwamba la ratiba ya ligi kuu kuwekwa hadharani. Nani huyu ambaye amezungumza mambo haya? Nenda kajinyakulie gazeti la Machinga Mwana Sports, utapata kumshuhudia Albert Kasongo akielezea kuhusiana na sakata zima la ratiba ya ligi kuu Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League msimu wa mwaka 2024 2025. Lakini pia vile vile gazeti hilo hilo la Machinga Sports lenyewe linaeleza ya kwamba Simba Yanga mwisho wa ubishi kwa Mkapa ni leo. Simba Yanga mwisho wa ubishi kwa Mkapa ni leo, huku ikiwa imemweka picha ya Pacome Zouzoua pamoja na Shomari Kapombe Baba Esther ambayo waliwekwa katika gazeti hili la Machinga Sports. Hakika ni shughuli ambayo kila mmoja anatamani kuiona ikifaana kweli kweli katika dimba la Benjamin William Mkapa, na hakika miongoni mwa timu pendwa na timu shiriki kweli kweli ambazo zinasababisha ule mwitikio mkubwa wa hata katika sakata zima la kimichezo, basi zinapokutana hizi timu mbili za Simba na Yanga ni dhahiri shahiri, hakuna ubishi, watu wanafurika kweli kweli kwa ajili ya kwenda kuzishuhudia burudani ambazo zinakwenda kupiganiwa na hivi vilabu. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamefanya usajili mkubwa, bila kuwasahau klabu ya soka Young Africans wamefanya usajili mkubwa. Usajili wa nani tutarajie hii leo? Pengine unaweza ukalipa. Basi yote haya tutayajua ndani ya dakika 90. Kumbuka ya kwamba katika mchezo wa hii leo ndani yake kuna VAR, Video Assistance Referee. Ikumbuka kwamba msimu huu katika ligi yetu ya Tanzania, ligi ya NBC Premier League, tutakuwa na yale matukio ya kumsaidia mwamuzi wa kati kwa ajili ya kwenda kunyang'amua mambo mbalimbali ambayo atakaokuwa yakijitokeza katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mambo gani hayo? Ndo kama hivyo tunakuja kutumia msimu huu wa 2024 2025. Msimu huu tunakwenda kutumia kitu kinachoitwa VAR, kwa maana hiyo ya Video Assistance Referee. Kuna baadhi ya mataifa ambayo wanatumia hii teknolojia ya VAR, lakini pia kubwa kubwa katika mataifa ya Ulaya nayo pia yanatumia VAR, lakini kwa upande wa Tanzania msimu huu ndio kwa mara ya kwanza tangu imeanzishwa, ndio timu yetu ya taifa ilishawahi kutumia, Simba walishawahi kutumia, Young Africans wamekwishawahi kutumia katika michuano ya kimataifa, lakini hususan katika swala zima la ligi kuu msimu huu wa mwaka 2024 2025 ndio kwa mara ya kwanza timu zetu zitakuwa zikitumia VAR. Asante kwa kunisikiliza na kunitegea sikio ili uweze kupata kufahamu mambo gani ambayo nimekuandalia hii leo katika dawati la michezo na burudani. Hii Ni Kariakoo Media, sehemu ambako utakapopata taarifa zinazohusu michezo na burudani. Endelea kutufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote zinazokuwa zikihusu michezo na burudani. Once again, here I am. Call me the big voice.